Watu wengine hufikiria ya kwamba hatima yetu ni eti kwa ajili ya Mungu akipenda. Wengine nao hufikiria ya kwamba ni kwa mioyo yetu. Lakini wengine nao hufikiria kwamba inategemea na sisi wenyewe kuamua. Sijui ni nani yuko sahihi na nani asiye sahihi, ila mimi najua kitu kingine. Maisha yako na uhai wako vyote vinafaa kusherehekewa hata iweje.
Alikuwa mzee tajiri, mzee tajika, na mpenda watu, mpenda kila marika. Tuko na furaha twampa bye bye, yake safari ya mwisho kwenda ulimwengu mwengine. Yurere na kogo kanene, bye bye, yurere na kogo kalaka. Nani aweza kutuambia kama tukiishi pwani bahati duniani ama bahati mtu jitafutia? Angine ni kwambe majaliwa kagaza kabila kutapatapa kwanza kana yumanyaye maisha ni mitihani kwanza isona jibwe ha duniani wala ukifaka ugamanye. Tosema kweri we mpendwa wetwe ahe kwaheri mpendwa watwe bye bye waenda mzee wetwe ahe kwaheri mpendwa watwe bye bye.
Mzee Charo, Mzee Charo, Mzee Charo, amka Mzee Charo, amka bwana, amka. Unajua ni vibaya kulala nje, utashikwa na malaria. Amka Mzee Charo, amka twende nyumbani.
Aya, aya, aya.
Amka, amka mzee, amka, amka, amka mzee.
Aya, twende. Lakini nasikia kuchoka sana, nasikia uchovu sana. Wacha nilale.
Hapana, twende nyumbani, huwezi kulala hapa, utashikwa na malaria.
Eh, aya, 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 twende.
Amka, amka bwana, amka, amka, twende, twende nyumbani Mzee Charo, najua umechoka,
Nimechoka sana. Nimeacha tu nilale.
twende nyumbani.
Aya, asante, twende.
Licha ya kuwa na shida na pombe, rafiki yangu Mzee Charo ni mwenye bidii sana, lakini hata hivyo ni mwenyekiti wa chama chetu cha wavuvi. Anapendwa na kuheshimiwa na watu wote kijijini, hasa kwa sababu yeye huwa mtulivu kila wakati. Au labda sio utulivu tu, anasikitika sana kwa kufiwa kwake.
Sana kijana. Sawa baba.
Chama na barazuhuri.
Mzuri sana mama. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Salama eh?
Mzee Charo, mbona umeelewa hivyo? Kwani jana umefanya kazi nyingi?
Ah, mama, wacha mambo ya jana kufanya kazi nyingi. Niletee chakula nile. Asante.
Yako haikuhusu.
Nenda na community.
Mimi mwenyewe ndimi, hapana, community wa kwanza wananiamini mimi kushinda wewe.
Pesa ni ya community, sio ya kwako.
Mimi ndimi ambao wananiamini.
Unachokusanya lazima wajue.
Kwa hivyo baba msimaki vipi?
Kodi ya samaki nayo pia nayo hupeani.
Kila kitu mimi nafanya hapa, watu wote wanachama wote wananiamini mimi.
Mweka hazina gani? Kazi yako bwana.
Katana na Dula, mweka hazina na mwandishi, vurugu kila mara, pamba na moto, mbwa na paka, ndio viongozi wetu hao.
Na watu wajue kunaendelea nini.
Hapana, kila kitu kinaenda na taratibu zake.
Lazima hesabu itoke kwa muda.
Sikiza, mimi ndimi mweka hazina.
Ya. Unagombania nini? Lete hii.
Bwana mwenyekiti letu, unajua hujui hata kusoma. Najua kusoma ni mimi. Bwana mwenyekiti, salamu kutoka Nairobi. Tunafurahi kukufahamisha wewe ni mmoja wapo miongoni mwa BMU ambazo zimebahatika kuchaguliwa kushiriki katika mpango wetu. Utapokea boti 3, redio 3, koti za usalama na masanduku ya baridi. Habari zaidi mtaambiwa wakati wa sherehe ya kufungua rasmi mradi utakaofanyika kijiji chenu tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu. Katika tukio hilo mheshimiwa atawatembelea.
Sawa, huku ni watu kuchezea watu huko.
Muhuri uko na ni sawa kabisa.
Katana, tangu lini serikali itoe vitu vyake vya bure? Upewe tu, shika. Uliona wapi?
Kuna jambo hamlijui. Siku hizi kuna kitu inaitwa internet, mtandao. Wacha nifuatilie niende na nitamjuza sasa hivi.
Sawa, nenda kwa mpango wa internet yako.
Ni vigumu kuamini eti maisha yako yajayo yatakuwa mema wakati maisha yako yote yaliyopita yalikuwa madhila tu. Vile vile ni vigumu kuamini kwa jambo ama mambo yaliyopita. Ndio maana ninaimba. Mziki ndiyo njia pekee inaweza kunifanya mimi nikawa na furaha.
Nani asiyejua maisha? Sio kila muda kifanyike unachokitarajia, kiwe kibaya ama kizuri. Sometime Mungu hutupa nafasi ambayo hatuwezi tukaitupa. Nafasi ya Mungu hatuwezi kuiacha, hatuitupi, hatufai kuichezea. Nafasi ya Mungu si ya kuichezea, hatuitupi, hatufai kuichezea.
Na hiyo story ni ukweli.
Ni kweli mwanangu?
Ni ukweli?
Ah?
Ni ukweli kabisa. Si umeona mapoti hapa?
Kwa hivyo unapata kwa mazuri sahihi.
Mambo nakwambia saa hii kuisha. Kuisha kabisa babangu.
Tumefaulu.
Ah.
Tumefaulu. Shika mkono mwanangu.
Sisi kama vile kabisa.
Twende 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 twende. Twende mwanangu, twende mwanangu. Twende mwanangu.
Yaani kama wameniambia ni ukweli.
Eh?
Ah, basi.
Tumefaulu mwanangu.
Shida gani?
Huwezi amini mke wangu, BMU yetu imepata boti tatu na vifaa vingine kutoka kwa serikali. Boti tatu.
Je, wataka kumwamsha Kadzo? Kadzo anahitaji kwenda shule kesho.
Mwenyekiti na mweka hazina hawajaamini jambo hili. Tunatakikana kuandaa sherehe tarehe 7 mwezi wa pili kwa ajili ya mapokezi ya waheshimiwa.
Boti tatu nyinyi. Hata afadhali tungepatiwa sisi wanawake, tunajua kuongoza.
Tukose boti tatu kwa ujinga?
La, sikusema hivyo mme wangu. Boti tatu nyinyi. No.
Dula ndio msumbufu. Mwenyekiti watu wanampenda, lakini mzee na hana nguvu. Nifanye nini mke wangu ili niwe mwenyekiti?
Tafuta mbinu yoyote msingizie ili afutwe kazi, ili upate uongozi wewe.
Dula hashikiki. Dula anaaminiwa na watu wengi kuliko mimi.
Tafuta mbinu zozote msingizie ili afutwe kazi. Niache mimi nimechoka, nataka kulala.
Tunapanga na Mungu anatucheka. Ni kweli? Ama labda ni kwa sababu ya mrembo huyu Kadzo amekufa kimahaba na kijana wa Dula?
Inatosha. Upuzi wote huwa wazee wetu. Mi nataka nitafute pesa, tuondoke mahali hapa na tuende kukaishi mahali pengine. Si unajua mi peke yake ndiye ninayejua kuabiri hapa. Mi ni kapitani.
Kuwa mwangalifu mpenzi wangu. Bahari sio uwanja wa mchezo. Jana usiku nilimsikia mama akisema kuna boti tatu zinakuja. Pia ndugu yangu anaandaa mkutano mkubwa kwa ajili ya vijana. Na unajua yeye peke yake ndo aliidhinisha huu uhusiano wetu.
Kakako ni mtu muhimu sana kwa maisha yangu. Na alikuwa ashaniambia mpango wote huo. Aliniambia ameenda na babake nyumbani. Lakini najua tunaweza fanikisha kitu chochote tukiwa pamoja.
Chukua bangili hii. Itakuwa ya nyota katika bahari.
Nakupenda pia.
Minakiri usiku huvutia wapendanao mama, bahari hupunguza machungu yao, penzi pasisha huku unitia moyo mama, oh. Ujana ni ujasiri, uwapo mwana mwili hutamani, sio siri, hatuwezi kuzuia wapenzi, kuzuia wapenzi, kuzuia vijana wanaopendana.
Wadau, wakati ni sasa. Tunahitaji boti zetu ili pia sisi tutengeneze pesa zetu bwana.
Tutapata boti vipi? Boti kazi za kula zilumlunguni.
Hata usiende wasiwasi. Mimi nimeangalia kwenye mtandao na tena boti zaja. Kisha si boti moja peke yake. Nimeangalia nikaona ni boti tatu.
Boti tatu ndo zaja.
Una uhakika?
Angalia. Haya mambo yana uhakika bwana. Huu ni wakati wetu. Kama haya mambo yana uhakika, huu ni wakati wetu. Sisi kama vijana tunafaa kuchukua hizi boti, na hizi boti ni haki yetu sisi.
Kamwambie babako, manake kila mara anatoa sababu. Mara hatuna vibali, mara hatuna leseni. Tutafanya nini?
Kuja mwanzo.
Tulieni. Unajua Bakari ni mtoto wa Dula na babake na babangu ni watu ambao hawapatani. Lakini sisi ni vijana bwana. Sisi ni tofauti.
Babake yeye badala ya kutusaidia anang'ania kuwa mwenyekiti. Hatuna muda ujinga huu.
Raundi hii ni tofauti. Na sisi ni kizazi kipya. Na hii shughuli lazima ifanikiwe.
Yes.
Baba, Sindazi.
Salama, habari yako?
Unaendeleaje?
Nashukuru.
Ni Jerry. Habari zi mtandaoni. Zira boti tahu.
Ah, sawa.
Na sisi vijana ilikuwa tunaonelea pia tupate boti moja na sisi tupate.
Ni uwe makini kwa sababu boti zote zinakuja hapa ni za serikali. Ni mali ya umma. Unasikia?
Baba, kila siku mipangilio na kaisaidia vijana. Tunataka boti moja katika hizo tatu. Moja tu baba, sisi vijana nasi pia tuweze kujitegemea.
Sasa wewe mwanangu unanisikiza mimi ama nakusikiza wewe? Ha? Mimi nakuelezea kama wewe kijana wangu na nielewe mimi ni babako. Na babako akisema amesema. Unasikia? Kwa sababu hizi ni mali za serikali. Uwe makini. Ama unatakaje wewe?
Mimi nataka maisha mazuri ya usoni. Kila siku tunangoja, tunangoja, ngoja, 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 ngoja.
Wazee mushirikiane na vijana, mnautaka ushirika wenu atumie, mushirikiane na vijana, lau za kwenu na za kweu huzichanganye. Wazee mushirikiane na vijana, vijana were ni nguvu mbisha mnaona, atumie na mushirikiane na vijana, kamba huwaimishe kawatima kuimaga fikara laho si usonge mbele palipo